Okay. Naam, mpenzi mtazamaji, kama unavyoona lakini pia kama unavyofuatilia kutoka hapa Kibeta, Bukoba, Kagera, Tanzania. Tuna mazungumzo mawili matatu na baadhi ya wadau, lakini pia kuna makocha, wasemaji wa timu, lakini pia kuna wengine ambao wachezaji watasikika hapa moja kwa moja. Kwa ufupi ni kwamba ni zile timu ambazo zinajitafuta ndani ya kata, zinashindana, tunajua kwamba zinakuwa zinafanya kuhakikisha kwamba na zenyewe zinaonekana na zinajulikana ndani ya kata, lakini pia hata na nje ya kata. Kwa ufupi ninao wadau wa timu ya Yanga, lakini pia na wadau wa timu ya Simba. Na vingia kwa sasa tunaye mdau ambaye ni mdau mzuri sana wa michezo kutoka katika timu ya Yanga. Juzi kipindi kimepita takriban kama wiki moja na nusu hivi zimeondoka mara baada ya timu ya Simba kushiriki vyema na timu ya Yanga kukamatana, kupigana, lakini pia ni timu ya kata tunajua kwamba waliweza kucheza kuhakikisha kwamba wanatafuta mshindi na mwisho wa siku mshindi alionekana, lakini pia ilikuwa ni kwa ajili ya kufurahia. Michezo ni furaha, michezo ni upendo, michezo ni amani, lakini pia walikuwa wanatafuta mshindi ili kusudi mbuzi ambaye alikuwa amepangwa aweze kuliwa. Je?
Asante sana ndugu mtangazaji. Kwa majina naitwa Dr. Rama Shabani, ni mdau wa michezo na muasisi wa tawi la Yanga Sapota makao makuu. Kwa hivi sasa niko Bukoba na nimepumzika, nimestaafu, najihusisha kwa masuala ya mchezo.
Okay.
Sasa hivi bahati nzuri, baada ya kufika Kibeta nimekuta timu, Kibeta kuna timu ambayo imeanzishwa na vijana na isupport kama mdau.
Ndio.
Ndio.
Jambo jema. Zilikuwepo mechi mbili, I mean timu moja, I mean timu mbili kwa mechi moja ambayo ilikuwa tunaona ni Simba huku ni Yanga. Nadhani ilikuwa itajia ilichezwa tarehe 1 mwezi wa 3, lakini katika hali za hapa na pale ikaahirishwa mechi ikachezwa tarehe 8 mwezi wa 3 mwaka 2026. Ulionaje mechi kwanza kabla ya hapo? Maana na wewe ulikuwepo katika mechi iliyokuwa.
Mechi kwa kweli ilikuwa ni nzuri. Mimi kama kiongozi nilikuwa na wasapoti vijana wangu wote kwa sababu sina upande. Hii ni timu ya mtaani, ni vijana wangu ambao nawasapoti na wenyewe kukuza vipaji vyao.
Okay.
Hata sisi Yanga na Simba ndimo tunapochagua vijana humo wa kuweza kucheza huko.
Okay.
Kwa hiyo mechi ilikuwa ni nzuri, bahati nzuri Simba waliweza kufaulu wakapata kombe, wakachukua mbuzi wao. Kwa hiyo mambo ni mazuri.
Okay. Ilikuwa vipi Yanga wakazidiwa hadi Simba wakachukua mbuzi?
Kila anayepigana lazima mshindi mmoja atokee ashinde. Unapokwenda kupigana kuna nani tatu: kushinda, kudraw au kufungwa.
Ndio.
Kwa hiyo mmoja aliweza kushindwa, lakini hakushindwa kwamba alishindwa kwa sababu ameshindwa kimpira.
No.
Basi tu ni one mistake one goal.
Okay.
Yeah.
Sawa, ni jambo jema, lakini unaonaje vijana wa Kibeta kwa ujumla walivyojichanganya, walivyojiunga kuhakikisha kwamba na wenyewe wanatoa timu mbili, Simba na Yanga, lakini pia mwisho wa siku tukaona kaingia ulingoni. Vipi matarajio yao mbele ya safari ni yapi labda?
Nashukuru sana. Siku hiyo wakati wanacheza tulikuwa tunachagua hata wachezaji. Tunataka kutengeneza timu moja kwa sababu mbunge ameandaa kombe kati ya mwezi wa 8 wa 9 kutakuwa na mashindano hapa. Kwa hiyo tunataka Kibeta moja. Na siku hiyo tuchagua wachezaji kama 13.
Wow.
Na bado tunaendelea kwa sababu bado tunaendelea na mashindano, tunaendelea kuchagua wachezaji.
Wow.
Ndio.
Kwa hiyo mliona timu mojawapo.
Kibeta ni timu inacheza vizuri. Niliwahi kuishuhudia hapa mkoani nilivyokuja ikiwa inacheza na Kashai. Kuna timu nzuri, ni timu inayoogopwa Kibeta.
Okay.
Ukitaja Kibeta inaspika.
Okay.
Na imani kwamba timu yetu itafanya vizuri.
Sawa.
Ndio.
Licha ya juzi, licha ya Simba na Yanga huko nyuma, hali ilikuwa vipi ndani ya Kibeta katika upande wa michezo labda tuzungumzie hapo kidogo.
Mchezo ni mzuri. Kibeta wana timu. Kabla ya hapo kuna maveteran, kuna viongozi ambao wametangulia na watazungumza ambao tumewakuta. Sisi tunaiendeleza kwa sababu sisi ni wazaliwa wa Kibeta, ni wazaliwa mkoa wa Kagera huu. Tunajua wachezaji wengi walitoka hapa. Tuna kama Jacob Kilianga, nani akina Morris. Ni Kibeta inasifika, inajulikana kwamba ina wachezaji wazuri. Ndio.
Kwa hiyo sio kwamba umeanza juzi, una muda mrefu kidogo umeanzisha.
Ni muda mrefu kwa sababu na mimi nilikuwa mchezaji, nafahamu, nimewakilisha, nilikuwa mmoja wapo wa wachezaji zamani.
Okay. Mmoja wapo. Okay.
Yeah.
Naam, mtazamaji kama unavyoona, lakini pia tunaye huyu sasa ni mkongwe mzee wa kazi na mwenyewe alikuwa mchezaji kumbuka. Kwa hiyo ana experience, anajua anaongea nini na anajua anafanya nini. Labda unawaambia nini, unawashauri nini vijana wa Kibeta kwa ujumla ambao bado wanajitafuta katika masuala ya mpira na mwisho wa siku tunatamani wajue, lakini pia tuwaone hata mbele huko. Tunasikia wachezaji kutoka sehemu mbalimbali, lakini pia tunatamani hata Kibeta tutoe watu na wenyewe waweze kusikika hata nje ya Kibeta.
Kibeta tulishaanza kuwatoa tangu zamani. Ila nilichowasihi siku ya mechi kwamba kitu muhimu ni nidhamu. Mpira unahitaji nidhamu. Ukiwa na nidhamu utapata wachezaji wazuri. Ndio.
Okay. Sasa neno la mwisho labda unalipa kuambia? Tukiwa tunamaliza malizia.
Wakazane mazoezi. Wawe na discipline, wazoee wakiwa na kocha wao, wakiwaambia mazoezi, waatini kwenye mazoezi, wakazane. Mpira ni kufanya mazoezi. Ndio.
Basi sisi tunashukuru sana bwana, tunasema asante sana. Karibu tena bwana.
Asante sana.
Lakini pia kama unataka kumalizia kuhusu mbunge, maana umesema kwamba kuna ligi ya mbunge hapa mwezi wa 8 inaingia.
Mbunge ameandaa vifaa. Vifaa vinakuja, ameshatuma.
Okay.
Kwa hiyo tutakuwa na timu moja ya Kibeta Stars ambayo itawakilisha na kata yetu ya Kibeta hii.
Okay.
Ndio.
Basi asante sana bwana. Tunashukuru sana. Naam, kama tulivyomsikia, umesema majina yako unaitwa nani?
Nawashukuru sana. Majina yangu naitwa Dr. Rama Shabani. Ya, ukiuliza watu Yanga tu Dr. Rama unanipata.
Anakujua.
Yeah.
Safi kabisa. Tunashukuru sana Dr. Rama. Bana sawa, tunashukuru sana, asante sana. Naam, mpenzi mtazamaji, kama unavyoona bado tunaendelea kugusa mbili tatu habari za hapa pale, lakini pia tunaendelea kuongea na baadhi ya wana Yanga, bado wana Simba na wenyewe tunao hapa kwa kuhakikisha kwamba
Nashukuru sana.